Asante sana. Mashabiki wa Simba wana confidence ambao utatamani dakika 90 zikiisha, kama matokeo yatabaki kama ambavyo wanayasema, unatamani kuona yakiwa hivyo, lakini pia utatamani matokeo yakiwa tofauti na wanavyowaza, pia ukutane nao. Uwaga wanakimbia mic. Ngoja tuendelee kuongea na baadhi ya mashabiki wengine ambao wanaongea. Yero, kwema Yero, Subai,
Eh.
kwema, uko fresh?
Kwema. Fresh.
Mmoja kuangalia mpira, mmoja kuuza bidhaa zako.
Mm. Eh. Eh.
Nini sasa?
Nafanya biashara.
Biashara. Biashara zinaenda leo? Unavyouzaga siku nyingine na unavyouza leo, mambo yanaenda?
Hapana. Hapana.
Hamna. Leo watu wanawaza mpira tu, hawanunui chochote.
Ile. Mm.
Vipi? Njoo, njoo, njoo. Tunaulizana hapa. Kwani leo biashara zinaenda leo au ni tofauti na siku nyingine? Unauza leo sana au siku nyingine unauzaje?
Leo ndio nauza sana.
Unauza sana?
Eh.
Siku zingine?
Haiendi sana.
Kwa nini?
Najua na wewe mambo.
Umeuza nini sana leo?
Nimeuza pochi.
Pochi.
Eh.
Kuna watu wanaogopa kuibiwa nini huku?
Hajaiba. Ah.
Wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Mbona hujaingia uwanjani sasa?
Naingia sasa hivi.
Unaingia sasa hivi?
Nafunga kazi.
Unategemea nini kwenye game ya leo? Bana, Masai anacheka. Haya bana Yero. Okay. Tunajaribu kuongea na mashabiki ambao wanaingia. Ngoja niongee. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, habari?
Kwema.
Mambo vipi?
Ndo mnaingia au ndo mnatoka?
Hapana, ndo tunaenda kuingia.
Mnakuingia.
Ndio.
Jezi zenu sijui nyinyi ni wa timu gani?
Sisi ni wanyama, usiangalie jezi tu.
Wanyama.
Sio ubaya ubwela bwana. Leo tutamtafuna mtu hapo goli 4. Tunampa goli 4 leo, 4 kamili.
Hamtaki kupunguza.
Hatuna huruma sisi sasa hivi. Sisi tunataka tupige finali sasa. Hilo ndio lengo letu hasa Marai.
Nani anawapa jeuri kiasi hicho?
Hapo uwanjani.
Ukubwa wa timu tunaangalia kwamba ukiangalia wachezaji wetu wote kila sehemu, yani tumeenea kuanzia eneo la nyuma backline, lakini pia eneo la katikati kwake John Charles Ahoua, kuna Fabrice Ngoma, yuko Kagoma, eneo la mbele kwa tuna imani leo kwamba kama kawaida Elie Mpanzu atafanya vitu vizuri. Kibu Dennis kama kawaida, na tunaamini pale eneo la mbele yoyote tu, kama ni Ateba, kama Dese Mukwala, yoyote, hatuna wasiwasi, tuna imani na wote. Ndio kitu kinachotupa jeuri.
Ikitokea matokeo yakiwa tofauti na mnavyotegemea,
Ni sehemu ya mpira, lakini ni imani kubwa sana ya kila Mtanzania, kila shabiki wa Simba kwamba tunaenda kuwin kwenye hii game.
mnategemea Simba itaweza kafika hatua kubwa kama hii ya leo au ndo leo ikishindwa ndo imeshindwa kabisa?
Hapana, bado ni mapema mno. Kama tulivyosema, tunaanza kujenga timu, lakini hatua ambayo tumeifika kila mmoja hakuwa anategemea. Kwa hiyo nina imani kwamba huu ni mwendelezo. Kushindwa kwa leo hata ikitokea basi ni mwendelezo mzuri, tunaona wapi tumeishia. Tunaanza kuendelea kuangalia mbele tunakoenda.
Asante sana. Niwatakie game njema. She, umevaa jezi au umepewa?
Nimevaa jezi.
Mbona umetokea huku?
Kwa sababu nimekuja kuangalia mpira hapa.
Kuja kuangalia mpira. Vipi, anatoboa huyu leo?
Kuangalia watani wangu. Atatoboa, namuomba mtani wangu ashinde. Namwombea mtani wangu afuzu aende nusu finali.
Sasa akishinda utakosa cha kumsimanga.
Hamna, alimwombea kwanza. Cha msingi
Unahisi kweli wewe ukiangalia uwezo wake unahisi anatoboa?
anaweza katoboa ile ajitume. Anaweza akatoboa ile na cha msingi ajitume tu.
Ajitume leo. Unahisi anatakiwa kushinda goli ngapi leo?
Kwa leo anaweza kashinda lile mimi na kati ya mabao matatu hivi.
Matatu. Okay.
Okay.
Haya bana na jezi. Asante sana. Nikutana na shabiki wa Yanga huyu, kapiga uzi kabisa. Anamuombea mnyama leo ashinde. Kwa hiyo dua ya leo ya Simba anaombewa na nchi nzima. Ndio maana nikasema imebaki kuwa kama game ya kimataifa. She vipi? Kwema? She njoo tuongee, njoo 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 tuongee. Mambo? Biashara leo zinaenda?
Inaenda.
Zinaenda. Watu wanakula mayai.
Watu wanakula
Unavyouzaga mayai leo na unavyouzaga siku nyingine, siku gani unauza sana?
leo kwa kuwa leo kuna sherehe na inakuwa watu wengi.
Kwa nini leo? Mpaka sasa umeuza tray ngapi za mayai?
2.
2. Kwa umepata shilingi ngapi?
30,000.
Siku zingine ukiuzaga unapata shilingi ngapi?
Siku zingine waga nauzaga 2.5, lakini leo ndo nimeuza nyingi zaidi.
Wewe ni mkazi wa Zanzibar?
Sio mkazi wa Zanzibar.
Wewe unatokea wapi?
Morogoro.
Wewe umetoka Morogoro kuja kuuza mayai Zanzibar? Ah, unanidanganya bana.
Kweli.
Kweli nimetoka Morogoro nimekuja huku.
Kweli?
Eh.
Mpaka unanifanya nakosa kitu cha kuuliza tena. Morogoro unauzia mayai sehemu gani?
Ah, mimi Morogoro nilikuwa siuzi mayai. Eh.
Morogoro uuzi mayai.
Eh.
Kwa kipi gani kimekufanya uje na mayai huku? Morogoro wako unafanya nini?
Ah, mimi Morogoro nilikuwa nasoma tu, ila nilivyomaliza ndo nimeamua bora nije huku nifanye kazi hapa hii.
Morogoro kwa unasoma shule gani?
Shule ya msingi Milaulila.
Umemaliza level gani?
Darasa la 7.
Darasa la 7.
Eh.
Kwa nini hujaendelea sana hapo?
Ah, amna, sikufaulu kupasi. Eh.
Kwa ndo ukasikia kuna fursa, kuna mechi kama moja kuuza mayai.
Eh.
Hapo unaonekana kama Mzanzibari.
Amna, mimi sio Mzanzibari. Kweli.
Okay, najua kuna watu wanatazama live na kuna watu wengine wanaweza wakaguswa kutoka umetoka Morogoro kuja kuuza mayai Zanzibar, umemaliza la 7, wakatamani kukupata. Hebu nitajie namba yako ya simu.
07 65 64 74 08.
Kwa nini mtu akitokea akitamani kukuwezesha zaidi uendelee kusoma, uko tayari?
Mimi niko tayari. Eh.
Kwa baada ya mechi unarudi Morogoro.
Amna, nitaendelea kufanya kazi hapa hii hadi nitakapopata kazi nyingine ndo nitakapoachia.
Utaendelea kufanya hapa Zanzibar?
Eh.
Umeona huku ndo inatoboa zaidi au?